Mpenzi mtazamaji wa CPT Television, baada ya misa takatifu kinachofuata sasa ni mashindano ya kwaya kutoka vyuo takribani 12 ambapo atatakiwa apatikane mshindi wa kwanza wa kanda nzima ya Dar es Salaam katika tamasha hili kubwa kabisa la kwaya lililoandaliwa na CPT na TMCS. Nikusihi tu wewe ambaye bado hujafika katika viwanja hivi vya Oyster Bay Don Bosco, jitahidi ufike kwa sababu leo ni siku ya kipekee zaidi, kwa sababu vyuo takriban 12 vinaenda kuchuana katika kumwimbia Mungu na apatikane mshindi wa kwanza. Utakuwa nami MC Halton kuanzia sasa hivi mpaka pale ambapo tunaenda.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunaomba uwe pamoja nasi katika hili tamasha la kwaya, ili mambo yote yaende vizuri kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tupige makofi mengi na vigelegele. Tamasha letu la kwaya sasa limefunguliwa rasmi. Basi naomba mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam utatuongoza kwenye zoezi la utambulisho. Karibu sana kwa dakika chache sana, then tuendelee na ratiba inayofuata. Makofi mengi kwa mwenyekiti akiwa anawasili hapa.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifanya siku hii kuweza kufaana na kutukutanisha sisi sote kuwepo mahali hapa kwa ajili ya tamasha la sita la CPT and TMCS. Mjipongeze sana kuwepo hapa. Shukrani zangu za dhati zimwendee Baba Askofu msaidizi wa jimbo la Dar es Salaam Henry Mchamungu kutuongoza pia misa. Hubiria yako baba ilikuwa nzuri, lakini sasa umegeuka kuwa mgeni rasmi kwenye hili tukio letu. Karibu sana baba, tuko pamoja mwanzo mwisho. Lakini pia shukrani zangu za dhati ziendee kwa baba yetu mlezi wa TMCS kanda ya Dar es Salaam, Padre Daktari Joseph Peter Mosha kwa kuungana nasi hadi muda huu, anahakikisha kwamba mambo yanakuwa safi. Lakini pia nipende kumshukuru mlezi wa CPT Father Biki kujumuika nasi kuweza kuona vijana wanavyomtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Lakini nipende kumshukuru pia mlezi wa Don Bosco Oysterbay Father Agostino kujumuika nasi mahali hapa. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa majaji wetu waliopo pale, watajitambulisha muda wao ukifika, hususan ule muda wa kutoa matokeo tutaweza kuwafahamu. Lakini pia niweze kutambua uwepo wa walezi tuliowaalika kujumuika nasi hapa kutoka matawi mbalimbali. Basi watakapofika sisi tuwaongoze kuwa watakaa kwenye nafasi za mbele nyuma ya askofu msaidizi jimbo la Dar es Salaam Baba Henry Mchamungu. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa wanachama wote wa TMCS. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Awali ya yote, mara baada ya utambulisho huu, nipende kuwatoa shaka wanakwaya mliojipanga kwa ajili ya tamasha hili. Niwahakikishie tu kwamba TMCS na CPT imejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba kwaya yoyote ile itakayoshiriki kwa namna yoyote ile, kwa kuchukua nafasi hata ikiwa ya mwisho, itaondoka na zawadi. Makofi mengi sana hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili la kwaya lina jumla ya kwaya 12 ambazo tutaziona hapa, tutazishuhudia hapa, lakini mwisho wa siku tutakuwa na zoezi la kuwapa zawadi. Basi tunakuomba sana kuweza kuungana nasi, pengine kwa namna moja ama nyingine, uweze kuonyesha sasa kwamba vijana wanavyomtukuza Mwenyezi Mungu, tukiwa na zima kuu inayotuongoza ya ndani ya Kristo sisi ni sauti moja. Hakika nawapenda sana, niwakaribishe sana katika tamasha hili la kwaya. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Mara baada ya hapo basi nadhani utamkaribisha mlezi wetu wa TMCS kanda ya Dar es Salaam naye aweze kukazia mawili matatu kama alivyokwisha kuambia vijana wake. Asante sana baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Baba Mosha, Baba Makubi, Baba wa hapa Don Bosco, viongozi wa CPT, viongozi wa TMCS na wa TMCS wote, tumsifu Yesu Kristo. Nimefika hapa kwa niaba ya Father Diki, tutaongea naye baadaye. Mimi mbele yenu ni mwenyekiti wa CPT jimbo la Dar es Salaam. Tunawakaribisha sana katika ukumbi huu, lakini zaidi ongereni kwa kuweza kufika kwa wingi wenu. Zaidi tutashirikiana wote kwa pamoja kama ambavyo tumekuwa tukifanya katika miaka yote, lakini pia tumeshuhudia jinsi ambavyo mmekuwa mkijitolea, mkitenga muda wenu kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa ajili ya tamasha hili la kwaya. Kila mwaka tunakuwa na ujumbe, kila mwaka tunakuwa na ujumbe wa kutoa ambao kimsingi pamoja na kwamba tunatoa sisi, ujumbe huo huwa unarudi kwetu sisi wenyewe kwa maana ya utekelezaji. Leo tunapokuja kwa tamasha jingine, tumejikuta kwamba pamoja na ile message tunayokuja kuitoa katika wimbo huu, bado tunaye majukumu mengi sana ya kutekeleza. Kwa kuanzia, tunasherehekea jubilei ya miaka 2025 ya uwepo wa Ukristo wetu hapa ulimwenguni. Tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani yetu. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kutafakari ujumbe uliotokana na sinodi ya maaskofu. Na katika kuyatekeleza hayo yote, tunasisitizwa kuwa na umoja, lakini na kujali hasa watu walio chini, maana yake kuwajali wanaopungukiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa neno la leo na kwa ajili ya homilia jinsi tulivyopata mahubiri kutoka kwa Baba Askofu, tunakumbushwa jinsi ya kujua neno la Mungu, kulisoma na kuliishi, lakini zaidi na kulipeleka kwa wengine. Sisi sote ni ndugu, si ndio? Lakini tumeumbwa kwa sura na mfano wa, na ukiona hivyo, hata yule anayepungukiwa ameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Mwenyezi Mungu. Aliyepata zaidi naye ameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Na katika kufanya hivyo tunakamilishana, na maanake Mungu anatukuzwa kati yetu. Tuendelee kuwa pamoja kwa siku hii ya leo tunapoingia katika kutumbuiza hapa ukumbini. Bila shaka mmeelezwa sheria, kanuni na jinsi ya kwenda. Kama ambavyo nilikuwa nikisema kila wakati, nina tabia ya kuhukumu kabla ya mtu kufanya nini, kufika, lakini mwisho huwa ninajikuta kwamba watu wote wanashinda kwangu mimi, si ndio? Lakini kwa majaji huwa inatokea tofauti. Lakini baada ya mwisho wote huwa tunaondoka sisi hapa tukiwa kitu kimoja, nia ni moja, ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Basi naomba tuendelee kushirikiana kwa pamoja.
Pamoja nanyi siku zote. Na mnapokuwa mnaifikiria CPT na TMCS, msiache kutumia online yetu TV ambayo ni ya CPT pamoja na TMCS, kulike, kusubscribe na kushare yale ambayo mnakutana nayo katika laini hii. Mara baada ya leo tutakuja kuona kwamba yale yote tuliyofanya leo tutayakuta kule YouTube. Tusiache kushiriki. Hiki ni chombo chenu, ni chombo chetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana.
Asante. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza washauri. Mapendo. Tuitikie mapendo daima. Baada ya kupokea neno kutoka kwa mwenyekiti wa CPT Christian Professionals of Tanzania, basi tumsikie na baba yetu mlezi na atupe neno. Baada ya hapo rasmi tutaanza tamasha letu la kwaya. Microphone.
Jubilei 2025. Nitamuonyesha matumaini watu wenyewe. Jubilei 2025. Mahujaji wa matumaini. Basi nashukuru kwa siku ya leo. Wakati natoka na mpaka kwa askofu kule, tukakutana na vijana njiani, nikasema mwaka huu kutawaka. Makana kila mtu amejiandaa sawa sawa. Waamuzi na kazi mwaka huu. Nadhani inabidi umakini kweli kweli kuangalia kila hatua, na kila mtu anaona yuko sawa sawa. Kiuniform na nini. Hongereni sana. Jipige makofi basi kwa hiyo. Mheshimiwa Askofu, mapadri tulioko hapa, ninawashukuru kwa kutenga muda wenu kwa ajili ya vijana wetu leo hii, na vijana wote ninawashukuru kwa maandalizi mliyoyafanya, na sasa tuko tayari kuwasikiliza katika hiko ambacho mmekiandaa. Na hivyo basi nisichukue muda sana, kwa sababu tuko nje ya muda, tuanze shughuli yetu. Asante.
Tupige makofi mengi zaidi zaidi na zaidi kwa baba yetu. TMCS